GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655 500449 au 0787 500449 na 0622 381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do. Say yes, I do.
Ninawashukuru sana wananchi na wapiga kura wote wa jimbo la Mbarali kwa imani yao kwangu. Kwa kweli wamenichagua kwa kura nyingi sana, na mimi naahidi kwamba nitawatumikia kwa nguvu zangu zote, kwa uwezo wangu wote kama shukrani kwao. Sasa mwanzo nilikuwa mwenyekiti wa halmashauri, nilijitahidi sana kushirikiana nao kufanya kazi mbalimbali za kimaendeleo, hasa hasa sekta ya elimu, afya, maji na kilimo. Kwa hiyo tulifanya mambo mengi katika halmashauri ya Mbarali. Tumejenga shule mpya nyingi na zimefunguliwa, na tumejitahidi sana kusimamia miradi mbalimbali ya maji, lakini pia tumejaribu kufuatilia mambo ya barabara zimeboreshwa. Sasa kwa nafasi hii ya ubunge walionipa, kwa kweli nitajitahidi sana kuwasemea wanambarali wote. Nitajitahidi sana pale nilipoishia nikiwa mwenyekiti wa halmashauri, hapo hapo naanzia sasa kwenda mbele zaidi. Nitawawakilisha vizuri bungeni, nitarudi kusikiliza wanatoa maoni gani, wana malalamiko gani, wana kero gani. Tutakaa nao, tutajadiliana. Zile ambazo nitaweza kuzitatua mwenyewe kama mimi nitajitahidi, lakini zile ambazo zitatakiwa nishirikishe taasisi mbalimbali za serikali nitashirikisha, lakini zile ambazo itatakiwa niwasemee bungeni nitaenda kuwasemea, lakini zile ambazo nitatakiwa nipeleke kwa mawaziri nitazipeleka, na zingine ikibidi nitamfuata Mheshimiwa Rais kwenda kumpelekea kero za wana Mbarali.
Hii nafasi pekee ambayo umeipata ya ubunge kwa mara ya kwanza kabisa, kwanza hukutarajia, afu na ushirikiano ukoje sasa kati yako wewe na wale ambao mlichuana nao katika kile kinyang'anyiro?
Ni kweli sikutarajia kabisa kwamba ningepata nafasi hii na hata hivyo sikuwa na mipango hiyo, kwa sababu alikuwepo mbunge ambaye alikuwa anafanya kazi vizuri, alikuwa anaendelea, tulikuwa tunashirikiana naye vizuri, hivyo sikuona sababu mimi kugombea nafasi ya juu. Lakini ni pale tu nilipokuja kugundua kwamba mbunge yule ameamua kuacha kugombea, wazee walinifuata wakaniomba nigombee. Sasa niliheshimu sana maoni ya wazee, nikakubali kugombea. Kwa hiyo ilikuwa kama dharura tu. Hata wale wagombea wenzangu 36 hawakutegemea kama mimi ningegombea. Lakini nashukuru sana Chama cha Mapinduzi kikapendekeza jina langu liteuliwe. Lakini niwashukuru sana wale watiania wenzangu walionyesha ushirikiano wa hali ya juu mwanzo hadi mwisho. Hatimaye nimekuwa mbunge na bado wameendelea kutoa maoni yao mazuri kabisa kwa ushirikiano mzuri kabisa, na mimi naheshimu na kujali mawazo yao. Hivyo tunafanya kazi kama timu kwa pamoja. Pale ambapo nina kitu cha kuomba msaada, mawazo, ushauri, nafanya hivyo, na wao hawasiti, wanatoa ushauri, wanatoa mawazo. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Kwa hiyo niwaombe na wananchi wengine wote wa Mbarali tushirikiane, tuwe na umoja, muungano wa pamoja, sisi kama viongozi, serikali yetu, chama chetu na wananchi kwa ujumla, ndo utafikisha Mbarali yetu mahali panapotakiwa ifike. Ya vipaumbele vyangu vilikuwepo ni kweli, na kipaumbele cha kwanza ni elimu, ambayo kwa kweli tumekuwa tukijitahidi sana kujenga vyumba vya madarasa vya kutosha. Tumejitahidi sana kutengeneza madawati, na wanafunzi bahati nzuri ni wengi, mwitikio wao ni mkubwa, wanaenda mashuleni. Sasa hii tunaendelea kuhamasisha wananchi, tunaendelea kushirikiana nao kuhakikisha tunajitahidi sana kukamilisha miundombinu ya elimu.
Lakini kipaumbele cha pili ni kilimo. Kilimo kwa wananchi wa Mbarali, kwa kweli tunalima mpunga kwa wingi, hivyo tunajitahidi sana kuona pembejeo zinafika kwa wakati na wananchi wanapata elimu juu ya kilimo cha kisasa. Lakini kipaumbele cha tatu ni barabara. Tuna hali mbaya sana ya barabara wilaya Mbarali, kwa hiyo tunajitahidi sana kufuatilia TANROADS watengeneze barabara zinazowahusu, lakini pia TARURA watengeneze wakarabati barabara zinazoenda mashambani. Sasa hivi mvua ni nyingi, imeharibu barabara nyingi, madaraja mengine yamezolewa, makalvati yamebomolewa. Hivyo tunaomba sana TARURA wakarabati, lakini TARURA kwa upande wao wanajitahidi, wanakuja wanaangalia na wameomba hata fedha kwa ajili ya ukarabati wa barabara. Ni bahati mbaya mpaka sasa hawajapewa. Na TANROADS wana mfuko wa dharura, lakini TARURA hawana mfuko wa dharura. Hivyo TARURA wana hali ngumu sana. Naomba serikali iangalie hili swala, TARURA wawe na mfuko wa dharura, lakini pia iwape fedha walizoomba ili isaidie kukarabati zile barabara zilizoharibiwa. Wananchi wanapata shida sana kufika mashambani, kupeleka mbolea, hakuna magari yanayofika kule, hata matrekta yenyewe yako machache yanafika kwa shida. Tuna mashine ndogo kama power tillers, hizo zinashindwa kabisa kupita kwenye barabara mbovu hizo. Sasa tunaomba kwa wakati huu serikali itoe fedha za kutosha kwa TARURA ili TARURA wakarabati barabara zile, waweke makalvati, wananchi waweze kulima vizuri na wapate faida ya kilimo. Soko la mpunga na mazao mengine kwa kweli sasa hivi ni changamoto kubwa. Kwanza hakuna soko, wateja ni wachache mno wanaokuja kununua na wananunua kwa bei ya chini mno, ambayo ni hasara kwa mkulima. Mkulima amelima kwa gharama kubwa, amenunua mbolea na anakuja kuuza kwa bei ya hasara kabisa, haimlipi. Sasa sisi kama halmashauri tumeendelea kujitahidi kuwaomba wanunuzi sehemu mbalimbali waje, lakini vile vile tumewahamasisha wakulima wetu wasiuze mpunga, badala yake wapeleke kwenye mashine ambazo zipo za kutosha Mbarali sasa hivi za kuchakata zao la mpunga, ili angalau kuongezea thamani, wauze mchele badala yake. Lakini kwa kweli tunaiomba serikali, kama ni mipaka ifungue, kama ni kutafuta masoko ya nje serikali itutafutie, ili wakulima wetu wapate bei nzuri, ili angalau waweze kuinua uchumi wao, kwa sababu sasa hivi wakulima wanahangaika. Wengine walikopa benki, sasa bei imekuwa chini, wanashindwa kulipa, lakini mabenki nayo yameanza kusita kuwakopesha wakulima baada ya kuona soko linasuasua. Hali sio nzuri sana. Kwa hiyo niombe, nitoe wito kwa serikali, tafute masoko nje ili bei iwe nzuri kwa wakulima wetu. Vinginevyo wakulima wataishia kupata hasara na pengine watashindwa kulima kabisa. Stakabadhi ghalani ni kweli kinafanyika kwa mpunga, lakini kutokana na hii changamoto ya soko au wanunuzi kutokuwepo au kuwepo wachache, na yenyewe kwa kweli inafeli. Maanake sasa inakaa kwa lengo la kusubiri bei nzuri ndipo mkulima auze kwa faida. Sasa badala yake bei inaporomoka, kwa hiyo haifanyi kazi ile stakabadhi ghalani, atauza kwa hasara vile vile, na ana mahitaji mengi, watoto shule, kulima kama nilivyosema, anunue mbolea, bei haijapanda, hata akiweka ule mpunga umsaidii, anauza kwa hasara vile. Kwa kweli tunaomba serikali iangalie upya ruzuku katika pembejeo hasa mbolea. Ruzuku ipo, lakini namna ya kumfikia mkulima moja kwa moja bado ni changamoto. Hivyo tunaomba serikali iangalie utaratibu mzuri wa kuweka ruzuku ya kutosha ili bei ya mbolea kwa mkulima iwe ya nafuu, lakini ifike kwa wakati, isifike kwa kuchelewa.
Mawasiliano Park ni kiwanja kipya cha kujidai na mapumziko murwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vinywaji vya kila aina vinapatikana kama vile juice fresh, maziwa fresh na mtindi na aina zote za vinywaji vya ndani na nje ya nchi. Ni mabingwa wa karaoke na choma choma aina zote, sanjari na vyakula vya kila aina. Hutojutia kutembelea Mawasiliano Park. Tunapatikana barabara ya Sam Nujoma, bavuni mwa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Bila kusahau, kila weekend kunakuwa na burudani safi kutoka kwa baba ya muziki Wana Msondo Ngoma. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0768 603 926 au kwa nambari 0654 515 127 au kwa barua pepe info@rahabulogistics.co.tz. Nyote mnakaribishwa.